Uhusiano wako na gavana, nazungumzia uhusiano wa utendakazi wako na gavana, ndio matunda ya County Assembly. Lakini kile kilichopo sasa hivi ni uhusiano wa gavana na mwakilishi wadi kwa matunda ya mwakilishi wadi. Na magavana wakikataa, wakiendekeza kazi, wakikataa hizi stori zingine, wanapelekewa kura ya kutokuwa na imani na.
Kweli Rashi,
Je, ni ukweli tunazungumzia Peter Imwatok kwamba tunawekea lawama magavana na wakati mwingine hawana, kwa sababu hawajawasikiza nyinyi binafsi, sio nyinyi kwa wawakilishi wa wadi zenu?
kusema ukweli, kuna wakati inasemekana hivyo kwa public domain, na mara mingi tukileta mswada fulani mtu anakuambia kwamba kwa sababu ulikataa kufanyiwa 1 2 3 4. Ndio maana tulisema kwamba kama BBI ingepita, na tunaombea hata sasa kwa Supreme Court. Katika ile BBI unapata kwamba MCA ana hela ya kusort mambo ya wodi yake, na katika harakati ile hakutakuwa nafasi ya kusumbua na gavana kumfuata kila wakati, because gavana wengi wamechukua kwamba MCA kiwango anaruka juu ndio kiwango atapata maendeleo kwenye wodi yake. Vile unavyoimba gavana ndio vile utafanya nini, utapata maendeleo kwenye wodi yake. Frustrations mingi kwa MCAs wengi si kwamba hela wanaipata ama kile kibinafsi wanaipata kwa ofisi ya gavana, ni yale amewapatia watu kule mashinani. Je, yametimizwa baada ya miaka 5? Kama hayatatimizwa, basi wale wa mashinani kule wako tayari kumfukuza nyumbani, na kila mtu hana haja ya kuenda nyumbani ukiwa na azimio ya kusaidia watu wako. Kwa hivyo sisi kwa mfano Nairobi tulijitoa muhanga, vile wanasema tuligonga vyombo vya habari, tukasema hapana, inaelekea mwaka ya pili. CIDP tumeipitisha, a County Integrated Development Plan, ADP tumeipitisha, tumeweka kwenye bajeti na hakuna kitu inaendelea katika ward zetu. Kusema ukweli, kuna ile pia ile utu katika uongozi inakuambia hapana, kuna kitu hapa sijafanya vizuri. Ndio maana wanaume wanaamua hapana, lazima gavana tumwakilishe, tumueleze. Na gavana wengine wanapoelezwa unakuwa adui yao. Hata kama kuna maendeleo ilikuwa inaelekea kwenye wodi yako inakatwa, naambiwa hapana, huyu ananipiga. Kuzungumziwa ukweli maanishi kwamba unapigwa. Na hiyo ndio shida gavana wengi wako nayo, wataki kusikiza wawakilishi wengine. Hiyo ndio shida tu. Wakati gavana atakubali kwamba BBI, mimi naombea BBI hata saa hizi, hautaona MCA aking'ang'ana na gavana hata pengine kuimpeach, because kutakuwa rasilimali ya MCA kusort mambo ya takataka kwa wodi yake, kusort mambo ya garbage kwa wodi yake, kusort mambo ya drainage kwa wodi yake, mambo ya kurekebisha mataa kwa wodi yake. Kutakuwa na pesa na ile kamati ya ward kule ikishughulikia mambo hayo. MCA abaki na kazi mangapi? Matatu: kuchunga sasa hii pesa, kuwakilisha wawakilishi wake na kumake sure anatunza sheria.
Na kwa kauli yake Peter Imwatok inaonekana wazi kwamba unyonge uliopo kwa sasa, maanake BBI tunazungumzia kwa sasa, BBI ni mjadala ambao tunasubiri maamuzi yake yatakayotolewa katika mahakama ya juu, lakini
Integrated Development Plan, maendeleo ambayo yanatarajiwa kufanywa kwa miaka 5 yanahusisha kila wodi. Kutoka hapo, wakati tunafanya annual development plan, pia tunahusisha kila wodi. Wakati gavana anapeleka bajeti yake kwa controller budget ndio ikuwe gazetted na pesa zifuate, anatumia mfumo ambao umepeanwa na Hazina Kuu ya Taifa wa program based budget, ambao kila mradi kwa kila wodi umewekwa. So yule mtu ambaye anakuwa na shida na yule mtu ambaye anaweza itwa conman ni gavana ambaye anatumia siasa kunyima wakaaji wa maeneo wodi fulani ambapo hawakubaliani kisiasa na MCA wa eneo hilo, anawanyima maendeleo ambayo yamefanya utaratibu wote wa bajeti upite. Kwa hiyo makosa yanafaa yaegemee pande ya magavana. Pili, ukikumbuka historia ya bunge kabla ya utawala wa Kibaki, kulikuwa na mswada wa mbunge alikuwa anaitwa Oloo Alingo, Peter Oloo Alingo, ambao uliseparate ama ulitenganisha fedha za bunge na za mlengo wa executive, na hapo ndipo bunge ilipata uhuru wake hata wa kunyapara kufanya oversight executive. Tunahitaji pia mfumo kama huo, na tumekuwa tukifanya petition kwa Senate tukuwe na uhuru wa assemblies kifedha na executive, because hali ilivyo sasa
mmekuwa mnategemea na mkitegemea
Gavana.
Tunategemea generosity ya governor. Tukifanya requisition treasury, lazima waziri wa fedha wa county asubmit pamoja na za department zingine Ama vitengo vingine vya executive. Pesa ikikuja kutoka hazina kuu ya taifa inapelekwa katika hazina ya county. Na kwa mfano tu kama sasa Kiambu County kuna milioni 300 ambazo zinafaa zikuwe za County Assembly ya Kiambu, lakini bila sababu yoyote, sababu speaker wa Kiambu hivi sasa pia anaazimia kuwa gavana wa Kiambu, so pesa imezimwa na kwa miezi kama mitatu watu hawajalipwa mishahara, na hakuna sababu ingine ya sintofahamu ni Ipo sababu unaweza angalia kwa control wa budget, ama yule ambaye anaangalia control wa budget ana confirm requisition 123 ambayo ilikuja kwa jina ya County Assembly ya Kiambu imekuja na iko kwa hazina ya county ya Kiambu, lakini hiyo pesa kwa miezi 4 sasa hakuna.
Lakini mnajua pesa ipo ama hakuna?
So yule mtuhumiwa mkuu ni gavana.
Kwa hiyo Kwa hiyo miezi 4 nyinyi mnasema kama wakilishi wadi wa kaunti la Kiambu hamjapokea chochote?
Ni kwa neema tu ya Bwana ndo Tunaishi.
tunaishi.
Naweza kuishi, wanasema wanaishi kwa neema ya Bwana. Ni baadhi tu ya masaibu ambao wanapitia wakilishi wadi.
Kwa neema ya gavana.
Kwa tutaweza kulifuatilia.